Kwa majina naitwa Evans Evayo Jumba, natoka Bungoma, eneo la Sikata, Kabuchai constituency. Mimi ni mzazi wa mtoto mlemavu, ulemavu ambao unaitwa Cerebral Palsy ama upungufu wa hewa ubongoni ama akilini. Ushauri wangu kwa siku ya leo ni kuwashauri wazazi wajipe moyo, wajipe nguvu na waweze kukua na marafiki na madaktari zaidi, kwa sababu ugonjwa huu unahitaji pesa, ugonjwa huu unahitaji usaidizi wa madaktari sana, na ulemavu huu unaweza kuwa wa maisha. Sasa wasia wangu kwa wazazi wenzangu, kuweni watulivu, kuweni wenye kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna ambacho hakiwezekani na Mwenyezi Mungu. So tuwe watulivu, kitu cha kwanza, tukubali ugonjwa huu upo ama ulemavu huu upo kwa watoto wetu, na tujitokeze kwa wingi tarehe 25 March, tuje pale kwa hospitali ya watoto Bungoma Referral Hospital, Pediatric Referral Hospital, muje tusherekee pamoja, muje tuzindue mtandao wetu mkuu, yani website, mje tuzindue pamoja, tufungue ofisi wetu pamoja na tujue mahali tunaelekea kama wazazi ambao tunalea watoto walemavu. Kujificha hautasuluhisha shida hii peke yako, lakini tukishikana mikono tunaweza suluhisha shida hii kwa uharaka na uwepesi. Siku ya Jumatano ni siku tarehe 25 mwezi wa tatu, ni siku ya kuadhimisha, kuelimisha watu kuhusiana na ugonjwa wa Cerebral Palsy ama upungufu wa hewa ubongoni. Ningependa kuwakaribisha nyote kutoka maeneo yote ya Bungoma mje tusherekee pamoja, kwa sababu siku hii ni siku ya furaha, ni siku ya kufana na ni siku ya kuwaunganisha sisi kama wazazi na madaktari na wale wote wanatusaidia kwa kitengo hichi na ugonjwa huu ambao umetusumbua ama ulemavu huu ambao umetusumbua kwa miaka na mikaka.
Matumishi ni mengi, yani mapato ndio kidogo, na tukitaka kuenda mahali transport ni shida. Hata wakati mwingine unaweza kuona kitu kama mwangaza, tukitaka kutumia kitu kama mwangaza, hata kama tuko na hasara ama tuko na nini, kulipa ni ngumu. Juu kama mimi nitatoka na sitapata chakula, sitapata sukari, sitapata nini, hao wataumia. Sasa tu mimi naweza kuomba wahisani, kama kunawezekana kuwa tu na mtu atuhurumie, atuone jinsi tulivyo, atusaidie, atufadhili, tunaweza kumshukuru Mungu, kwa sababu kweli siwezi kuwadanganya kwamba hii ni boma yangu. Hata nikisema nitoke niende nijifiche kwa jirani mnipate hapo ati mnisaidie, wakati mwingine mtakuja na mpate mimi siko pale kwa jirani penye nilijificha, juu mnaweza kunitembelea bila kuniambia. Sasa hii ni boma yangu na hawa ni jamii yangu. Huyu mama huwa anakuja hapa wakati mwingine ananisaidia, namwacha hapa nishikilie, niende niuze hiyo majani yangu, hata kama ni masaa 2, nirudi na wewe uende kwako. Ni hiyo tu. Tukipata tu mfadhili atufadhili, tutashukuru Mungu, tutafurahi. Na huyo mtoto wetu mwenye ako huko Turkana, school fees naye imekuwa ni shida. Hata saa hii baba yake hajafungua simu. Yaani naona please call me, ananiandikia please call me, please call me, na akituma please call me najuanga tu ni mahitaji ana. Sasa nilikuwa nasema hivi, kusema ukweli 2016 walitusaidia hiyo mbolea na ikatusaidia vizuri sana na mahindi. Na tena sasa kwa vile tumekuwa tukitembea watuchukulia hao walemavu, walifanya vizuri wakanichukulia huyu mmoja, huwa anapata shilingi 2,000. Lakini kusema kweli ukiangalia kulingana na hali yangu vile niko na hao walemavu watatu. Tena ukiangalia huyu mama ya huyu mtoto ni mwenda wazimu. Wakati mwingine aweza itiwa ameharibu vitu vya wenyewe nje, natakiwa nilipe. Serikali ilifanya vizuri kutusaidia hiyo 2,000. Lakini nikiangalia ni kidogo sana kwa hii familia. Hiyo ya mtu mmoja haiwezi kusaidia hao watu watatu wote. Hii muda yote hata kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi haiwezi kuwasaidia. Sasa chenye mimi nilikuwa naomba, kando na serikali huwa vile huwa inasaidia mtoto mdogo huyu mjukuu wangu 2,000 na inasaidia hawa kiasi. Nilikuwa nasema kama kweli kunaweza patikana well wishers wenye wanaweza kutusaidia, watusaidie, tunaweza furahi. Ama kama serikali inaweza ona msiko yangu jinsi nilivyo na hao walemavu watatu, ikubali itusaidie, ituongezee tu hata kwa hiyo Inua Jamii, wahusike kwa hao walemavu wengine, hata Wahifadhi wengine watusaidie, tunaweza furahi. Sio ati tumedharau hiyo 2,000, ni inatusaidia, lakini mahitaji yake kwa walemavu watatu, yaani mahitaji imenizidi, mizigo ni nyingi. Kama kukipatikana wafadhili ama serikali iingilie kati, sababu labda kuna sababu yenye ilifanya hao wengine wasiandikwe. Kama serikali inaweza kuona mzigo yangu ikanisaidia, naweza kufurahi. Sasa vile naendanga nikipata tu hivi nanunua diaper kama kwa 1,000 nanunua diaper za huyu za shilingi 700. Alafu ingine nitanunua hapo kama mafuta, ninunue sabuni. Sabuni kwa wingi na tissue paper. Naona hapo siwezi pata mchele, siwezi pata nini. Juu huyu anatumia, mkubwa anatumia tissue paper. Penye huyu anajisaidia, lazima muwekee tissue paper. Nanunua tissue paper, namnunulia vitu vyake vya kutumia vya wamama, alafu ninanunulia wa diaper. Sasa pesa mingi mimi hizo kwa hiyo 2,000 huwa natumia kwa diaper za huyu mtoto mdogo, na natumia na hizi sandals za huyu msichana, na namnunulia na tissue paper. Nikipata hapo kama milingoti 2 ya sabuni, takuwa sipati sukari ama mafuta. Lakini sana sana huwa na ajali sana, na kwa hiyo 2,000 wanajali na vitu vyenye vinahitajika kwa hawa. Sasa hiyo pesa haitusaidingi sana. Ni kweli walitusaidia, lakini toka nikakosa. Sasa niko na changamoto. Kwa huyu mzee anahitaji dawa, anahitaji pia akule, ni pia yeye amekuwa ni hesabu kama mtoto wangu sasa. Mimi namshughulikia. Sasa nasema kama tunaweza tu kupata hata 2,500 kwa siku, inaweza kutusaidia. Inaweza kutusaidia tukakaa bila kuwa na stress ya kutoka tatafuta. Unajua kama sina chakula, sina diaper za huyu, sina vitu vya huyo msichana mkubwa kutumia, na manguo pia. Kwanza kwa manguo nazo ni watu wa kutembelea chini. Huyu mtoto mdogo huyu njaa ikimkula anatafunanga hii nguo. Utapata ametafuna nguo tu kabisa kabisa, imekuwa kama ng'ombe imeisha, hata hujui alimeza, hujui alitema. Nguo zake zote nikiwatolea hapa zimetafunwa hapa. Sasa shida sana ni sabuni, ni watu wa kutembelea chini. Kila saa unawatoa manguo naosha. Kila saa unatoa manguo naosha. Si watu wa kukaa na manguo muda mrefu. Tena ni watu wa kujikojolea, ni watu wa kujipupulia, si watu wanakaa na nguo mzuri atikae muda mrefu. Sasa kama mimi naweza kupata tu mfadhili akanisaidia tu kwa ajili ya hii jamii, nitaweza kushukuru Mungu. Yaani mimi ninakuanga na stress sana kwa sababu ya hawa. Juu nikishindikana, huwezi enda kwa jirani kupeleka shida yako. Nikishindikana ni mimi tu. Sasa ukifikiria mtoto kwa shule, ukifikiria hawa, ukifikiria shamba, hata watu saa hii wamepanda wote hapa, lakini mimi sijalima, sijapanda. Juu nilikuwa na shilingi 1,000 nikapea huyu aite watu walime, nikastukia amenunua dawa, hakuna pesa kwa mfuko. Leo mtu ameniuliza sokoni, nilete mtu alime, nikuje nikulimie, kumkuja nikamuuliza, akasema mimi sina pesa.